Serikali ya Sudan imetangaza kwamba mali za viongozi wa zamani katika kipindi cha uongozi wa Omar Hassan al-Bashir, rais wa zamani wa nchi hiyo, zimechukuliwa na serikali na kufanywa kuwa mali ya umma. Muhammad Al-Faki Suleiman, afisa kijana zaidi katika baraza la utawala wa mpito nchini Sudan, amesema kamati ya kuvunja serikali ya Omar al-Bashir imekabidhi serikali mali nyingi za viongozi wa kipindi cha serikali ya al-Bashir na kuzifanya kuwa mali ya taifa. Mwezi Januari mwaka huu pia, serikali ya Sudan ilitoa mali za chama cha rais wa zamani wa nchi hiyo Omar al-Bashir kilichovunjwa na kupigwa marufuku nchini humo. Omar Hassan al-Bashir aliondolewa madarakani na jeshi la nchi hiyo tarehe 11 Aprili mwaka jana kufuatia maandamano na malalamiko ya miezi kadhaa ya wananchi yaliyochochewa na hali mbaya ya uchumi, ufisadi mkubwa na utumiaji mbaya wa madaraka wa kiongozi huyo. Kwingineko, taifa la Djibouti linaongoza kwa maambukizi ya ugonjwa wa COVID-19 katika upembe wa Afrika kwa visa 945, watu wawili wakiaga dunia na 112 wakitibiwa na kupona. Kenya ni ya pili kwa maambukizi 296, watu 14 wakiaga dunia na 74 kutibiwa na kupona. Tanzania ikiwa ni ya tatu kwa maambukizi 254, watu 10 wakifariki na 11 kupona. Somalia ina maambukizi 237, manane kati yayo yakiishia kuwa vifo, huku watu wanne wakitibiwa na kupona, huku Rwanda ikiwa na maambukizi 147, watu 80 wakipona nchini humo. Ethiopia ina visa 114 vya maambukizi, Sudan 107, huku Uganda ikiwa na visa vya maambukizi 56 kufikia Jumanne mchana. Ulimwenguni kote, Marekani inaongoza kwa maambukizi karibu 843,000 kati yayo yakiishia kuwa vifo, ikifuatwa na Uhispania yenye visa 200,000 vya maambukizi, vifo vikiwa zaidi ya 20,000, Italia ikiwa na maambukizi 181,000, watu 24,000 wakiaga dunia nchini humo. Ulimwenguni kote kumeripotiwa maambukizi karibu milioni 2.5, watu 170,000 wakiaga dunia, huku wengine 650,000 wakitibiwa na kupona kutokana na ugonjwa huo ulioanzia nchini Uchina Desemba mwaka jana. Hatimaye, Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu na hasimu wake wa kisiasa Benny Gantz wameafikiana kubuni serikali ya muungano, hivyo kuhitimisha mgogoro mbaya zaidi wa kisiasa kuwahi kushuhudiwa nchini humo. Maafikiano hayo ya Jumatatu kati ya chama cha Netanyahu cha Likud na kile cha mkuu wa majeshi wa zamani Benny Gantz Blue and White Alliance yanahitimisha mgogoro wa muda mrefu ambao ungeshuhudia uchaguzi wa nne ukiandaliwa kwa muda wa mwaka mmoja tu hivi. Mapatano haya yanamaanisha Netanyahu atasalia afisini huku kesi yake ya ufisadi inayomkabili ikitazamiwa kusikizwa mwezi kesho. Waziri mkuu huyo ambaye amekuwa mamlakani kwa muda wa miaka 11, muda mrefu zaidi nchini humo, anakabiliwa na mashtaka ya ulaghai na milungula, japo ameyakana yote. Chini ya mpango huu mpya wa miaka mitatu, Netanyahu atahudumu waziri mkuu kwa nusu ya kwanza, kisha mkabidhi Gantz kwa nusu ya pili. Gantz atakuwa na usemi mkubwa katika nafasi kuu za baraza la mawaziri kama vile masuala ya nchi za kigeni na ulinzi, huku Netanyahu akipewa udhibiti wa idara ya mahakama kama alivyotaka. Sakali Dalmus, Taswira Kimataifa.